Kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya Mungu tumepata kibali tena siku ya leo mimi kujumuika pamoja na wewe hapa madhabahuni kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, na kitu ambacho nataka tushirikiane ama tukifanye kwa pamoja ni kuingia kwenye maombi, na ni maombi rasmi kabisa kwa ajili ya kuombea watoto wetu, ndugu zetu, wadogo zetu ambao wapo mashuleni, watoto ambao wanarudi mashuleni ama watoto ambao tayari wapo mashuleni. Tunaita back to school prayer. Ni maombi maalum kabisa kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo kama unahitaji maombi maalum kwa ajili ya mwanao ambaye anarudi shuleni ama tayari yupo shuleni na unatamani kujua namna sahihi ya kumwombea mwanao, basi karibu nikufundishe. Na nataka nikufundishe namna sahihi ya kumwombea mtoto wako ambaye ni mwanafunzi na ni wa ngazi yoyote ile. Haijalishi yupo ngazi ya kwanza ama yupo chuo kikuu, lakini tunataka tuombe kwa ajili ya mwanafunzi. Lakini pia ukihitaji maombi haya kwa njia ya PDF ili uwe nayo, na kama utakuwa unahitaji kuomba kwa kuyasoma, unaweza ukanijulisha nikakupatia. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Na haya ni maombi maalum kwa ajili ya kufunikwa na Mungu masomoni. Karibu tuombe. Mtakatifu, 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 ninaomba kwa ajili ya mwanangu awe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ninaomba silaha zote za Mungu juu yao. Bwana Mungu, najua ya kuwa kushindana kwao si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Bwana Mungu, ninatambua unapokaribia ujio wako wa mara ya pili, shughuli za shetani zinaongezeka na zinazidi kuongezeka. Ninaombea watoto wangu wasimame imara, wakiwa wamejikita na kukita mizizi katika maandiko matakatifu. Ninaombea mkanda wa kweli kufunga mawazo yao. Ninaomba kwamba haki yako itazunguka mioyo yao. Roho Mtakatifu, ninaomba kwamba injili ya amani iwe pamoja nao katika safari. Ninaomba kwamba uaminifu wako uwe ngao karibu nao. Ninaomba kwamba chepeo ya wokovu ilinde mawazo yao, kwamba wakumbuke wao ni kina nani, Yesu Kristo mwenye haki. Ninaomba kwamba wajifunze jinsi ya kutumia upanga wa Roho, neno la Mungu, kujilinda dhidi ya hila zote za adui. Ninakushukuru kwamba utamshikilia mwanangu katika kiganja cha mkono wako, na kwamba hakuna kitu kitakachoweza kuwatenganisha na upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema awali, ukihitaji haya maombi kwa njia ya PDF ili yakusaidie kuyasoma, kwa sababu si tu maombi ya back to school peke yake, lakini unaweza kuendelea kuyaomba haya maombi hata baada ya mwezi wa kwanza, hata kwenye miezi 6, hata ndani ya mwaka, ili mradi mtoto bado yupo shule, haya maombi bado yataendelea kuwa na nguvu. Lakini pia zingatia andiko ambalo tumelisoma, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 17, inaonyesha namna gani vita zetu zipo katika ulimwengu wa roho. Na sina tu muda hapa, lakini natamani nikupe shuhuda nyingi ambazo watoto wengi sana wameharibikiwa mashuleni, watoto wengi sana wamepoteza dira mashuleni kwa sababu kumekuwa na agenti wengi ambao adui anawamwaga mpaka shuleni. Wengine ni watoto lakini kumbe wametumwa kuleta uharibifu. Wengine ni kama walimu lakini wametumwa kuleta uharibifu. Kwa hiyo jitahidi kuomba haya maombi mara kwa mara ili mwanao awe salama. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Nilitamani sana tuwe na ratiba ya pamoja na wanafunzi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hata kwa njia ya mtandao inatusaidia kuwafikia wengi zaidi zaidi ambavyo tungekutana kwa pamoja. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Usisahau kumwombea mwanao, usisahau kutoa sadaka kwa ajili ya mwanao, usisahau kumfundisha mwanao neno la Mungu ambalo litamjenga na kumsimamisha katika imani. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Tukutane kwenye ratiba yetu ya maombi saa 9 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Shalom kwa sasa.